Godwin Emmanuel Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga. Mheshimiwa Innocent Edward Kalogeris ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuanzisha Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Jambo hili limekuwa likisumbua taifa letu kwa muda mrefu sana. Na kama tunakumbuka huko nyuma, wizara za kisekta zilikuwa zinapanga mipango yao yenyewe bila kuratibiwa. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais ametuletea wizara hii ya mipango na uwekezaji. Imani yangu kwamba wizara zote za kisekta sasa zinakwenda kuratibiwa na mipango itakayoanzishwa na Wizara ya Mipango na Uwekezaji. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kupata uteuzi huo. Mheshimiwa Spika, na niombe sasa kama kuna mipango ambayo tayari hapo nyuma ilikuwa imejikita kwenye sekta na haipo kwenye mipango ya kwa maana ya Wizara ya Mipango na Uwekezaji, nimshauri Mheshimiwa Waziri wa Mipango ashirikiane na wizara hizo za kisekta. Kwa mathalan Wizara ya Madini. Wizara ya Madini leo hii wamekuja na mpango wanaita Vision 2030. Sasa ukijiuliza vision tulionayo leo hii ni 2025. 2030 imetoka wapi? Sasa wanahitaji kusaidiwa kwa sababu wanakimbia sana. Wao wanakimbia sana na nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Madini, all starts well ends well my brother. Umeanza vizuri. Sasa naona kasi yako ni kubwa. Nikuombe ushirikiane na Waziri wa Mipango. Hiyo Vision 2030 uje uilete kwenye Wizara ya Mipango ili sasa muwe na common understanding katika safari yako. Hiyo unaweza kufanikiwa. Lakini pia niombe Wizara ya Mipango kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, naomba turejee, tufanye marejeo kidogo ya huu mradi wa BBT. Tufanye mapitio. Hofu yangu kwamba leo hii kijana aliyomaliza chuo kikuu umempa shamba la ekari 5, ameshaomba ajira benki, akafanya interview, benki wamesema tunakuajiri, atabaki na hizo eka 5, aache white collar job, nani atakaa juani? Kwa hiyo nadhani tutafute namna bora hii juu ya hili jambo. Mimi nilikuwa naona nia ni njema, lakini namna gani mkakati wetu kwenda kutekeleza ili vijana wapate ajira. Eneo lingine Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili la kilimo, ili kilimo kiwe kilimo biashara, lazima tuwe na ardhi inayofaa kwa kilimo, lazima tuwe na mitaji, lakini pia na umwagiliaji na pembejeo. Mheshimiwa Spika, taarifa na maoni ya kamati ukurasa 25, narejea maoni ya kamati, wanasema kwa mwaka wa fedha 22/23 serikali ilitenga bajeti kupitia taasisi za kifedha trilioni 2.62.6, lakini fedha hizi asilimia 3 tu ndio zilizotumika kwenye uzalishaji wa sekta ya kilimo, lakini asilimia 93 zote zilikwenda kwenye mauzo ya bidhaa za kilimo. Tatizo liko wapi? Naomba niseme tatizo, kwa nini kwenye uzalishaji limekwenda asilimia chache, asilimia 7 na sio asilimia nyingi? Kwa sababu wananchi wa Tanzania, wakulima wa Tanzania hawakopesheki. Hawakopesheki. Leo hii ukiuliza wakulima wetu wengi, wale wadogo, wakati na wakubwa, wengi wao hawana hati miliki. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya mkulima akopesheke ni hati miliki kama collateral. Sasa ndio maana rate ndogo ya waliokopa benki, na hiyo nadhani ni muhimu sasa wizara ya ardhi. Sasa kuna maana kuna kila sababu sasa Mheshimiwa Waziri wa Mipango kuratibu Wizara ya Ardhi, Kilimo na Biashara. Biashara ishughulike na masoko, ardhi ishughulike na masuala ya upatikanaji wa ardhi inayofaa kwa kilimo na kuwapatia wananchi hati miliki. Lakini pia Wizara ya Kilimo yenyewe ijikite kwenye umwagiliaji na masuala ya pembejeo. Hii likifanyika, naamini tutakwenda kufanya kilimo sasa kiende kuwa kilimo biashara. Tunakumbuka hapa miaka 20 iliyopita kilimo ilikuwa ndio sekta inayochangia asilimia 20 kwa maana ya mauzo ya nje. Lakini leo hii tunaona madini ndio inakwenda zaidi. Kwa nini kilimo kimesimama? Kuna kazi ya kufanya kwenye sekta ya kilimo ili tuone sasa tunaweza kuuza mazao ya kilimo nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, eneo lingine nijielekeze ni eneo la halmashauri zetu nchini. Hivi kuna dhambi gani halmashauri zisigraduate?
Kwa nini halmashauri ziendelee kutegemea fedha kutoka serikali kuu? Nchi zote duniani majiji, halmashauri zinajitegemea. Kwa nini Tanzania? Wapi tunakwama? Mheshimiwa Spika, niombe kila halmashauri kuna vyanzo, kuna fursa za uwekezaji. Mathalan mimi nitoe mfano pale Mlimba. Sisi tuna shamba la miti ekari 1500. Tunaamini miaka 10 ijayo tutaanza kuvuna. Tumeona fursa ni kupanda miti. Lakini pia tuna shamba mikorosho eka 150. Baada ya miaka kadhaa tutaanza kuvuna korosho, tutauza. Kwa hiyo mimi nitoe rai kupitia Wizara ya Mipango. Ni muhimu sasa tufikiri tofauti. Halmashauri zote zianze kuwekeza, zianze kufikiria kujitegemea, kugraduate, ili siku kupunguza mzigo kwa serikali kuu. Sisi Mlimba, Mheshimiwa Spika, tunajenga vituo vya afya vitatu kwa mapato ya ndani. Ilala wawezi, Dar es Salaam wawezi, Arusha wawezi, kuna shida gani? Sisi Mlimba tunajenga vituo vitatu vya afya kwa mapato ya ndani na viwili tumefungua. Sasa ni muhimu mifano hii ikasemwa hapa, na anasema kitu ambacho kinafanyika, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hakuna sababu za kufanya kwa nini halmashauri zisigraduate na zijitegemee kupitia mapato ya ndani. Baada ya kusema, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.